Leo ikiwa siku ya mwisho ya kampeni za chama cha mawakili nchini LSK, kampeni hizo zimetamatika, wanaowania nyadhifa mbalimbali wakiwa katika harakati ya kuhakikisha wanapata ushindi katika uchaguzi huo ambao utafanyika siku ya Alhamis. Kiti cha urais kimewavutia wagombeaji watano wakiwemo Caroline Kamende, Bernard Ng'etich, Peter Wanyama na Faith Odhiambo. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Mbivu na mbichi inatarajiwa kushuhudiwa siku ya Alhamisi baada ya uchaguzi kuandaliwa na tume ya IEBC ili kuwateua viongozi mbalimbali katika chama cha mawakili nchini LSK. Wagombeaji watano wa urais wameelezea mikakati yao baada ya kampeni kutamatika hii leo, huku wakionyesha imani yao katika tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini.
Confidence in the IEBC system. IEBC is conducting our elections. So far, they have briefed all the candidates, and we believe that advocates will make the right choice. What we need is IEBC to provide that platform for us to have a free and fair election.
Naibu Rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo amesema iwapo atachaguliwa kama rais wa tano wa LSK, ameahidi kwamba atahakikisha uhuru wa mahakama unalindwa na kuwa mstari wa mbele kutetea haki ya mawakili pamoja na utoaji wa huduma kwa wananchi.
All our members to vote the PSP agenda, to fight for protection of the rule of law, not only against the excesses of the executive, but also to stand
Immediately, and you'll be able to confirm whether someone is an advocate or not by just using a smartphone to ensure that you don't fall under the hands of quacks.
Kiti cha urais katika chama cha LSK kimevutia wagombeaji watano ambao ni Harriet Mboche, Bernard Ng'etich, Peter Wanyama, Faith Odhiambo na Caroline Kamende, wote hawa wakiwa ni mawakili. Aidha, wamesema watahakikisha serikali inaheshimu sheria. Pia wanasema watawezesha wananchi kutambua mawakili gushi kuepuka kutapeliwa.
We will do what it takes on rule of law questions. There are three strategies on rule of law. One, we will use public interest litigation to strengthen the rule of law apparatus. We are going to sue every problematic government decision to ensure that Kenyans don't suffer through bad legislation.
Kauli yao imeungwa mkono na wakili Danson Omar ambaye amesema kumekuwepo na ufisadi katika chama hicho, huku akimpigia debe Peter Wanyama kuchaguliwa kama rais wa LSK.
Watu waliokuwa pale wamecheza sarakasi miaka nenda miaka rudi. Anayesimama hapa ndio mgeni, yeye anakuja kama mtu mgeni ili kuboresha na kubadilisha ile tamaduni zimekuwa pale, kwa sababu kuna ufisadi, kuna wale mawakili gushi, kuna hali ya utendakazi ambayo haionekani, naleta taaluma jipya.
Siku chache zilizopita kumekuwepo na maandamano nchini yakiongozwa na chama hicho cha mawakili kukashifu serikali kwa madai ya kuingilia idara hiyo. Pia walimtaka Rais William Ruto kuheshimu idara ya mahakama. Hatua hii ilichochea Rais Ruto kukutana na Jaji Mkuu Martha Koome, hatua ambayo ilikashifiwa vikali na upinzani. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.